Hello, hello guys, welcome back to our YouTube channel. This is Kamacha and Mama Gift. Tunawakaribisha tena. If you are new here, make sure you like the video, you share, then you subscribe. Oh guys, leo nimeamka nikiwa mzima, ninamshukuru Mungu, niko mzima mbele yenu, na vile vile najua nyinyi pia mmeamka mkiwa wazima. Yeah, Bella by the way. Na leo niko na wewe, nataka kujibu. Jana naona tu tuma ujumbe mfupi, lakini ujumbe umefika. So for information, let me start with my dearest boyfriend J J J J Bori J J. Nasinzia nikikuwaza, J, nasinzia nikikuwaza. Miaka enda miaka rudi, miaka enda miaka rudi. Hey babe, you know we used to call each other babe by the way. Bebe Bella, Confirm from your husband. Confirm from your husband. Wacha kumwagikiwa na vitu zenye hazijajaa. Ninajua unaweza kuwa kama unapiga mdomo juu ya ile gas umejaza kwa mwili, eh? Ninajua saa hizo umejaza maji, si kwa matako, sio kwa mdomo, kila pahali umejaza maji, eh? Lakini wacha tu nikwambie dada mwenye zangu. Fanya hivi, usiingilie mambo zenye hujui Bella, eh? Kumbuka umefundishwa dance 2022, eh? Umeenda kufundishwa dance, dance ikazidi. Ulienda kufundishwa dance ya hivi lakini mwisho ilienda ya ukasindiliwa. So wacha kiereere vitu zenye hujui, wacha kuongelea vitu zenye hujui Bella, eh? Tunajaribu kuacha hii maneno lakini bado mnarudisha. Najua nataka tu hiyo story ebambe. Sasa nikapa kuelezea. Kama hiyo video yenye nilipiga nikasema siku asijui mwili yangu haijaguzana na je, ni venye siku nataka kumwaibia. At the end of the day nilifungua ukweli video kisha nikasema vizuri, na by the way wacha tu niseme ukweli, nimbaki nikiwa huru. Je, hata mimba yako ilitoka na anajua vizuri, muulize pole pole. Kama anakupenda atakwambia. Kama anakupenda atakwambia. Wacha mtu pesa hizo anapiga makelele juu yangu. Mbona hujapiga makelele juu ya Yvonne? Eh? So amekuwa anapiga makelele sasa juu ya Yvonne juu anazaa any soon. Na bado pia Yvonne alimpata. Sasa kama cha anakupea stress. Bella, mimi sio wa klasi yako bwana. Wewe ni kitu kidogo sana kwangu. Hata mwenyewe unajua bwana, find your level man. Eh? Mimi si wa klasi yako Bella. Hata unajua, eh? Mimi ni mwanamke bomba. Mi hujikalisha, mi husomesha watoto university, hata wewe mwenyewe unajua, hata mzee wako alikuambia ukweli. Na mi bado ni mrembo kama kwa miaka yangu saizi 40 ninakaa hivi bado unabishana juu yangu na uko 22 Bella. Yaani umepara kama socks ya mkale na bado naongea, eh? Bella, funga mdomo bwana, eh? Ni nini? Mungu akakunyima sura, sura yako yenyewe ni mbaya, eh? Shape ni ya mwanaume na bado naogopa kutumia akili. Utabishana kama cha utaweza wewe? Utabishana kama cha utaweza? Juzi nilikwambia siwezi bishana mende nikiwa na dumu, lakini kama bado nataka tubishane, utanipata mama. Utanipata. Wacha kubishana na nini ya mwanaume na dick. Unadhania ndio wa kwanza kukuliwa? Tumejinga. Hatuwezi bishania pipe ya mkojo wewe. Kwani mimi ni wa kubishana naye na pipe juu ya pipe ya mkojo? Kitu yenye naweza chikwa na kisonono. Aliwahi kuambia atalitibiwa kisonono ama hujui? Aliwahi kuambia? Acha na huyo fala. Bella, acha tu nikwambie. Hata je mwenyewe ziniongelea mabaya venye unaniongelea wewe. Unapayuka payuko unanyesha na mdomo. Acha tu nikwambie. Mimi sikuwa ready kubishana na wewe. Hatuwezi bishania naye je. Je kitu ya kwanza mimi sasa hata acha naweza bishania je kweli? Hatuwezi bishania mwanaume. Nilikuachia, eh? Na hata sikuwa niende naye pahali. Sikuwa niende naye pahali. Tulikuwa tu tuna enjoy. Ile ilikuwa ni kuenjoy. Na siwezi withdraw statement ambayo niliongea. Hata kama umejaribu kuedit maneno venye umeedit, unakumbuka vizuri ukiniuliza nilikwambia ni ukweli. Na hata ukaenda kwa channel yako ukaconfess, ukasema je alikuwa anakulia hata wanawake kwa nini? Kwa nini? Kwa ofisi. Wewe tu nikwambie Moha, hakuna kwenye statement yangu nilisema ati tulikutana na Moha kwa ofisi. Wakati hata tukianza kuact hatukuwa na ofisi. Hatukuwa na ofisi. Wacha panganga mingi. Labda wewe jua pia umejifanya mwanamke na ujinga. Hiyo ni ujinga. Wewe Moha ongea vitu zenye ambao naelewa. Unakumbuka vizuri nikiingia kwa je mara ya kwanza ndio tuanze kuact. Kateni zenyewe zilikuwa zinakaa kamisi. Ama mafani simseme ukweli. Hizo kateni zilikuwa zinakaa kamisi. Kama sio mimi kutumia jina Kamacha, eh? Hangepata kateni smart. Apeleke ujinga na hata glasi ya kunywa maji hakuwa nayo. Bali alikuwa anatumia kakoko ndio apike chakula. Eh? Kupitia kwangu tumekufanya tiso tokanua vitu ndani ya nyumba, tiso kaonekana kama binadamu. Mapua yako yenyewe Bella yenyewe hata inatisha.
Na Bella, ukitaka kuniongelelea fanya hivi. Kwanza brush meno. Juu hata ukipiga content bado unanuka mdomo. Hmm? Unachoma makasoma hata wanashindwa kuwatch hiyo video juu ya mdomo yako. Ni nini wewe? Nilikwambia mimi ni maji marefu. Ukiingia ndani utazama. Hmm? Ngoja tu nikwambie, nimekwambia bado ni mtoto, bado napanguza mafi ukileta mbele unaharibu kuma. Panguza ukirudisha nyuma fara hii. Hmm? Ngoja tu nikwambie. Tembea na sisi ndio tujue. Wewe ni fara bado. Mimi ni mtu niko na biashara zangu na si ati najifanya. Wacha venye mlikuwa mnaingia kwa kipindi nafanya vitu fake. But life yangu really hata wewe unaijua, chaiona. Hmm? Life yangu really sio klasi yako na siwezi kuwa. Hmm? Kama ni magari tuliendesha tukachoka. Wacha wenye mmeona gari juzi na ni ya kuchangiwa. Hmm? Kama sio ungefake kidnapping ama mufeki maisha ya Ayubu ama mufeki maisha ya Victor ama mtu feki maisha yetu, eh? Ungekuwa na hiyo gari. Ungekuwa na hiyo gari. Eh? Mbona mnako na kirere nyingi kama mnanyesha? Hmm? Kama uko na nyega ambia Jack pige shot moja. Acha kuniletea ujinga mimi. Mimi sio wa klasi yako na siwezi kuwa. Mimi ukula jasho yangu. Hata kwa hii kitu hakuna mtu aliwahi kuambia kana kwamba Kamacha amechukua pesa yangu. Na si ati sinangi marafiki hapo. Wako wengi wenye wangetaka kunipatia pesa. Lakini wacha nikwambie. Mimi hata ukinikompea tu hivi, hata wacha tu hivyo. Hata kwa shapo hata nikiangalia tu Bella, eh? Nataka tu niangalie, eh? Kwa miaka yangu 40. Nojiangalia vizuri, eh? Nataka tu niangalie tu vizuri. You are 22. But mimi na wewe tukienda soko utabaki hapo mamani kuacha hapo. Sura mbaya kama kaliobeberu. Hmm? Mbona uko na sura mbaya hivyo wewe? Kwanza oga, wacha ujinga wewe. Uko na ujinga mingi sana. Ki ujinga, yaani walifanya hata locust zikakuja Kenya juu ya hiyo sura yako. Yaani sura peke yako ilikuja hivi locust zikaisha Kenya. Hapo napo lisaidia serikali. Juu walijaribu kubishana na locust yenyewe zikashinda, lakini vile tokezea sura yako tu hivi kwa kamera, locust zitangaza zimeisha. Yaani hata wakati wa hiyo sura yako hata corona iliisha Nairobi, imagine. Hmm? Wewe ni mtu wa maana by the way, kama unaweza fanya corona ishe, nini yenye huwezi fanya farai? Hmm? Wacha nikwambie, mimi na wewe, mimi siwezi bishana na nini na ndovu kukunia. Eh? Wacha nikwambie, mafi yangu ni kubwa kuliko yako wewe. Sasa mimi ndio ndovu, wewe ni kapanya. Hmm? Wewe ni panya. Shida yako ni nini wewe? Unanijua? Eh? Wacha tu nikwambie, umezaliwa pale kijiji, mimi sijaishi kijiji hata siku moja. Shukuru Mungu jali kufundisha dance na akakukula artist akakuweka kama wife. Na si ati anakupenda, nimekwambia Yvonne yako. Yvonne yako. Na very soon anaenda kuzaa mtoto smart. Wewe mwenyewe uko na mdomo inakaa bakuli. Unaoleka na mtu mwenye ako na mdomo inakaa sufuria. Mlizaa kitu gani hapo? Hmm? Halafu ati mnaanza kuita mtoto, ati mnaanza kuita mtoto, kwani muita kwanza kajina gani hapo? Ati sasa nikumbuke tu jina lingine yenye mliita ati Lucky. Lucky for what? Lucky baada ya kwani watu mkawaibia. Baada ya kujifanya wamekidnapiwa wamelazwa hospitali ndio mkusanye millions of money kwa watu. Wewe kama unanitaka, kama unataka kujua vizuri sana mimi kunihusu na je, muulize ama ni face. Si mlisema mnaenda kotini mnangoja. Mnangoja. Hizo ndio video zimeweka mkionyeshana pale za vitabu mmeandika kama yenye mnasoma wiru. Ama mnakufa karibuni ndio maana mlikuwa mnasoma mawiru pale. Pesa za watu zitawakula. Kuleni jasho yenu. Kama ni kwa kazi yangu amesimama na ukakula. Kama ni kwa kazi zetu mmesimama. Hatukuwahi waficha. Eh? Mi uliparent na mi usomesha. Mi si wa klasi yako. Wacha hivyo venye umeanza kununua Pampers juzi na bado zinakushinda na unafunga mtoto napkin. Wewe ni fala sana. Kwanza ogo ngale. Mimi hata sivaangi mitumba kama hujai notice by the way for information. Hata niwahi kuvalisha nikakununulia paka nguo fala hii. Niliwahi kuvalisha fala hii. Sio fala. Mimi sio fala na mimi sio klasi yako. Mimi sio klasi yako, mark my words. Sikiza vizuri na nisikize vizuri. Hadi hata Think Twice pale wananiuliza, ule msichana mwenye alikuwa anaita hapa wa kumachisha na bwana wake, wale wa mbao mbao walienda wapi? Do I look 20 bob? Do I look 20 bob? Explain to me. Do I look 20 bob Bella? Hmm? Sio klasi yako. Unatafuta na watu wa Think Twice mkamachishe huko. Wewe ndio kamachishe na je penye mtamachisha, mimi sio klasi yenu. Hi? Yaani hata mpaka mnatambuliwa Think Twice. Stupid woman. Eh? Kwenda huko malaya bila license. Walikuja kufundishwa kudansa alafu mwisho Ukaingilia ndoa. Sasa acha nikwambie, mwenye hiyo ndoa ni Yvonne. Kama ukijua mwenye hiyo ndoa ni Yvonne. Na Yvonne yako na mimba yake kubwa, very soon anazaa. Mimi singezaa katoto manki hata ilivyo venye kalitoka. Singezaa katoto manki juu nilikuwa hata ni naye Mungu anasikia maombi. Nili kama aliangalia TV akasema, "Oh, kama cha you ankole girl. The way ankole venye tunatesa, venye tunakwanga walembo. Halafu nianze kuzaa na mate yenye inaitwa Je. Hata ilivyo venye hako mimba kalitoka." Wacha nikwambie Je, mimi unitishii na huyo Bella wako, amunitishii. Hata mkuje mkono mimi amuniwezi, si ati unijui Je. Unanijua vizuri sana. Sasa mnaanza kubadilisha maneno, hati hapa Albana sana sema mimi ndio wa kwanza kumpata. Je, mimi ndio nimekujulishana kwa Mama Gift. Kama sio mimi ungejua Mama Gift. Na kama sio Mama Gift Albana sange kujua. Angekujua. Angekujua kaa ukijua hivyo. Unaweza ni force kubadilisha statement yangu Farai. Wacha nikwambie. Na je, olipe mganga wa Kitui. Olipe mganga wa Kitui. Olipe mganga wa Kitui. Hiyo ndio ninakwambia. Lipa pesa ya mganga kabla hata hujafikiria kulipa madeni, kwanza lipa mganga Farai. Hii? Olipe mganga wa Kitui. Jua huyo sio Pastor Sami mwenye onekana kwa vipindi. Huyo sio Pastor Sami je. Lipa mganga wa Kitui. Wacha kujifanya ng'ombe, hakuna mtu mwenye atanunua maziwa yako. Kuliko mkuje muombe msamaha watu mnajifanya mang'ombe mang'ombe, bado mnatafuta vile mtakoni watu. Bella, mimi sikuogopi. Kwanza sura yako yenyewe hata inaweza fanya kuwe na giza. Kama uliingia kwangu stima zikazimika Farai. Fanya hivi Bella, eh? Woga kwanza. Woga kwanza. Wacha kubishana mimi. Mi si klasi yako na sintawahi kuwa, hata ukoni pesa ngapi hautaridhika nazo. Zangu ni jasho yangu. Zangu ni kama hata wakati mlikuwa tunafanya hiyo vipindi. Walikuwa wanaona mimi hata unashughulika unalipa Albana simu, mnalipa mother-in-law, mnalipa father-in-law. Walikuwa wanaona mimi na Mama Gift tukishughulika. Kama ulinilipa, so tuonyeshe ma statement oleto, tuonyeshe pesa yenye ulikuwa unanilipanga Farai. Umbwa wewe. Mko na uji kama mwezi mkafodi sapa na maybe watu. Mko na shida mingi sana. Tuwache tuendeleze maisha yetu na Mama Gift ya vipindi zetu na Albanas. Wachaneni na sisi, tuwachane kama matako. Kila mtu akae kando umbwa hii. Kama nyinyi tunawawekelea, mbona mnatoroka? Mbona mlitoroka? Mbona mlitoroka? Hata hiyo Kahawa West penye muko, hakuna penye hatuji penye muko. Tunajua vizuri sana. But advice naweza kuambia Bella, mdomo yako ikitamuka jina Kamacha heshimu sana. Hiyo ni jina ya nguvu sana. Hiyo ni jina ya wazito, jina ya watu warembo, eh? Sio jina ya monkey kama wewe. Kama sura yako yenyewe ni ngumu kuliko hata maisha yako. Kwani ogopi wewe? Hata nikwambie, respect that name Kamacha. Respect that name. Mwendelea kuleta evidence, mkimaliza tutaleta zetu. Mkimaliza tutaleta zetu. Ndio mniambie kama mtu akiongeanga mwingine anakuanga amenyamaza. Mtaniambia kama wakati Moha anasema alikuwa ananirecord, yeye alikuwa amenyamaza. Mimi nimewekea tu kionjo kwa hiyo video yenye imeisha. Nimewekea tu kionjo tukasikia kama mimi nilikuwa naongea na alikuwa anaongea. Sasa evidence zingine zikikuja zitaelezea vizuri yeye alikuwa anaongea ama mimi tulikuwa tunaongea peke yetu. Wacheni ujinga kuedit vitu mkiwekea watu hapo mnafunika macho ndio mwaibie. Launi amuibi. Haki ya Mungu, for God's sake, Bella amutaiba tena. Mtajifunza kuwasa mkule jasho lenu. Mtajifunza kuwasa mkule jasho lenu maumbwa. Mnaibia paka maatima. Hata hamna akili. Tumieni akili yenu vizuri, nonsense. Stupid. Mara bila license wewe. Kwenda huko kumabaridi hata unanuka omena. Siniletee ujinga tena wewe. Ghasia.